Safi, mambo?
Niko vizuri, sijui wewe.
Alhamdulillah, karibu.
Asante. Nimefika kwenye uwanja wako wa kujidai, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja mgumu kweli kweli.
Sawa, karibu, karibu. Nafikiri na wewe una enjoy. Sawa, sawa.
Pengine umekuwa ni unatajwa kuwa ni miongoni mwa viwanja vigumu sana hivi karibuni. Unaweza ukatupa siri ya mafanikio kiasi cha Watanzania kukubali kwamba huu ni uwanja mgumu, kwenda pale kuacha alama tatu ni kitu rahisi kuliko kuondoka na alama tatu?
Mimi nifikiri kwanza nipongeze management. Huo ugumu unaosema ni good preparation ya management. Unaona uwanja jinsi ulivyo. Ni moja wa viwanja bora. Yaani timu yoyote ikija hapa ikashindwa kucheza, sijui, sitaelewa. Kwa hiyo good management wamefanya investment kubwa, na sisi kama walimu tunabidi tufanye investment kubwa kwenye timu, kwa maana kuiandaa timu iwe bora kwenye kila momentum, iwe bora uwanjani, awe bora mchezaji, ili tuendelee kwenye huo ubora ambao hata viongozi wakikaa pale wanasema yes, uwanja wetu tulivyo invest na wachezaji wetu na timu yetu ni vinaendana. Ugumu unaosema ni kweli, watu wanaweza kusema hivyo, lakini kwa ligi ilivyo kwa sasa haina hicho. Sisi tumepoteza hapa mechi na Singida, lakini kuna kiwanja ambacho kilisemwa kigumu sana, Fontaine. Lakini tuliwahi kwenda kule tukapata matokeo. Kwa hiyo ni vipindi sometimes inatokea. Alhamdulillah tunashukuru, tunahitaji tuendelee kwenye huo muendelezo mzuri. Ya vipindi vinatokea, kuna sometimes tuna struggle tukiwa hapa hapa nyumbani, na mtu anaweza kaja akachukua matokeo. Ni vipindi ambavyo vinatokea kwa kweli. Ugumu au anavyosema, inaweza kuwa hivyo kama hivyo ambavyo inaongelewa, lakini mimi naamini kiwanja chochote ni kigumu. Yeah.
Na kwa namna ambavyo kocha Ahmad Ally amekuwa akifanya kazi hivi karibuni, akitokea KMC, mimi nimekufahamia kuanzia KMC pale ukaenda Tanzania Prison, sasa hivi uko JKT. Umekuwa una matokeo mazuri. Pengine kuna mtu niliwahi kusikia nikinukuu kile ambacho anakisema, anasema kwamba Ahmad Ally ni kocha mzuri, lakini pia anapokutana na timu hizi kubwa anakuwa kocha mzuri zaidi.
Ni kweli inaweza kuwa hivyo, lakini kuna mwalimu mmoja aliondoka Yanga, aliongea neno nafikiri watu hawakumuelewa, lakini ilikuwa ni sahihi. Aliongea kitu sahihi. Kwa nini nasema sahihi? Alisema mechi nyingi hazina consistency, yani timu nyingi ambazo tunacheza zinakuwa hazina consistency. Nani intensity, zinakuwa hazina intensity, sio? Tofauti na washabiki wanavyofanya. Yani mimi leo nilivyocheza na Yanga wanasema mimi nimekamia. Kumbe natakiwa nimpe intensity ile ili anavyokwenda away, anavyocheza mashindano yale ya makubwa akutane na kitu kama kile. Lakini kwa mashabiki na watu wengine inakuwa different. Wanasema yule kocha anakamia timu kubwa alafu timu ndogo anacheza hivyo. Lakini kumbuka
Na ilizungumzwa zaidi mara baada ya kuja kupoteza hapa hapa dhidi ya Simba.
na Singida. Yeah, na Singida. Kwa hiyo watu wao hawaelewi, unakutana na timu ambayo iko kwenye intensity ya juu, wewe ucheze chini. Leo mimi nifungwe hapa sita, utasema yule kocha mbovu. Lakini leo nimeandaa structure nzuri ya kuzuia wale watu bora uwanjani wenye consistency, wenye intensity ya juu, naonekana nimekamia. Kwa hiyo nao ndo Watanzania. Na mimi huwa unachukua unacheka tu unasema Watanzania bwana ndo wako hivyo, tunaenda nao hivyo hivyo, tunafanyaje? Na kwa mfano Yanga alienda kucheza na Mamelodi, si alikaa nyuma?
Na watu wakasema.
Na watu, ina maana Yanga alikamia Mamelodi? Hapana, alikaa nyuma kwa sababu ni structure ya timu kulingana na ubora ule opponent unakwenda kukutana naye. Wewe kuwa wa pili, yeye awe wa kwanza. Kwa hiyo sasa inatokea hivyo, tumecheza na Simba pale tukafungwa mwishoni mwa dakika za nyongeza. Lakini ilionekana labda tunakamia. Sasa mimi ili niwe bora, lazima nikutane na walimu bora na wachezaji bora. Wachezaji wangu wawe bora, lazima wacheze na wachezaji bora, wakutane na wachezaji bora. Kwa hiyo ni moment zinatokea hivyo, watu wanasema hivyo, lakini mimi bado natamani na nashukuru napokea, lakini bado naona bado nahitaji ku learn zaidi, nahitaji kufika mbali zaidi. Yeah.
Na tutarajie kumwona wapi kocha Ahmad Ally kwa misimu miwili mitatu ijayo? Kwa hivi karibuni amekuwa akitajwa tajwa sana kulingana na matokeo ambayo amekuwa akiyapata.
Kwa hiyo siwezi sema, namwachia Mungu. Namwachia Mungu, siwezi jua, hamna mtu, hata wewe hujui kesho yako hapo. Sio? Yeah. Unaweza kushangaa kesho ukawa ulikuwa Mpenja TV, kesho ukawa Azam TV. Lakini hujui.
Napokea.
Lakini hujui. Kwa hiyo hata mimi nasema alhamdulillah, hopefully vipo hivyo vitu watu wananifikiria, ni good opportunity kwangu, sio? Lakini siwezi sema nitakuwa wapi. Yeah, namwachia Mungu.
Hizi pia zimekufikia kwamba ataenda huku ataenda huku, haswa ile mitaa ya Kariakoo pale.
Yeah, watu wanaweza kaongea hivyo, unapokea, unasema okay, sawa.
Na pengine utudodosee, haijaja ofa pengine?
Ya, sasa hapo si na management inaweza ikalizungumzia, lakini mimi siwezi kuzungumzia. Yeah, siwezi kuzungumzia hilo.
Ndio.
Upe pia tathmini yako fupi kulingana na ushindani wa ligi mpaka hivi sasa mkiwa kwenye nafasi ya 6 mkitoka kushinda dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa mwisho kabla ya kwenda kukutana na Ken Gold.
Ushindani sister, ushindani mkubwa sana. Ushindani mkubwa sana. I think kama kuna kipindi ambacho tunahitaji kuwa strong ni hichi kipindi. Upate nafasi ya kupumzika, upate nafasi ya kusleep vizuri, yani kulala vizuri, useme upumzike hakuna. Yani muda wote lazima umfikirie mpinzani wako kila siku. Ukisema ulale, yeye kule anakufikiria. Mwisho wa siku unakuja hapo unapoteza mechi. Kwa hiyo ni kipindi kigumu na ni kizuri na kinatufanya sisi kuwa bora, wachezaji kuwa bora kwa maana ya zile consistency za performance zao na wewe mwalimu kuwa na ile consistency ya performance ya timu yako. Kwa hiyo I think ndio first time kwenye msimu umekuwa hard, yani umekuwa back to back top kabisa mpaka sasa, kujaribu kuangalia wanaogombania kule juu na sisi ambao tunapambana kwa kwenye nafasi bora ni battle la point chache sana, battle la point chache sana. Yeah, kwa hiyo ni ligi bora kwa sasa na ni tough game. Kila mechi ni tough. Yeah.
Na kocha, unaweza ukanisaidia jambo hapa kwenye ile intensity ambayo ulikuwa umeizungumza, kucheza na Simba, kucheza na Yanga, kupi kuna kazi kubwa sana kwenye kuiandaa timu ili kuhakikisha kwamba unaenda kuweka ule uzani wa intensity?
Wote wako, yani lazima uwe na well organized wakati hauna mpira na wakati una mpira. Na wote wako na momentum nzuri. Lakini inatokea tofauti tu. Simba in transition positively, wao wakiupata mpira kwenda kukuattack wewe, wako na speed sana. Yanga in transition, wakati wao wameupata mpira positive transition, wao watakimbia lakini wakiwa wanafanya combination play, yani wanapasiana. Yeah, Simba ni wakiupata wanakimbia kwenye channel. Wanatumia pia fullback kukimbia kwenye channel. Kwa hiyo different itakuwa hivyo. Kwa hiyo maandalizi yote unatakiwa tu ujue unakwenda kucheza na timu bora. Zote ni timu bora, zenye wachezaji bora wa nchi yetu, ndo zinasababisha hapa tulipofika. Hakuna ubishi. Yanga tumecheza ni bingwa wa nchi msimu ulioisha, amecheza top mashindano ya nje. Simba the same. Kwa hiyo lazima uwe on top. Huwezi kutoka hapa unajiandaa tu kawaida. Unaweza ukalose hapa game watu wakasema sasa hii ndio nini? Na watu wanajua ukifungwa goli 5 yule sio kocha. Ila unaweza ukafungwa na Yanga goli 1, yule kocha. Kwa hiyo ni kuwa tayari na kuwa bora kwenye kila moment.
Na kuna hili ambalo pia natamani kulifahamu. JKT Tanzania ni kama ambavyo ina Tanzania ndio ina Watanzania wengi sana ndani ya kikosi. Unatamani pengine kuongezewa minyama minyama kwa nyota wa nje ya mipaka ya Tanzania, au hawa hao uliokuwa nao utajitahidi kuwa improve ili wawe bora na kushindana na hawa ambao wana timu ambazo zina wageni wengi?
Yeah, mimi natamani kuwa na wazao wenzangu. Kuwafanya wawe bora kama ulivyosema, the right kabisa, na waweze kucompete na wale. Na kama tunaweza kucompete na wale, naamini tutakuwa tuna wachezaji bora sana kwenye nchi yetu. Kwa level yao wale tukicompete na wale level wachezaji wangu wakicompete na wale maforeigner, naamini wachezaji wangu watakuwa bora na timu ya national team zote zitakuwa bora kwa sababu tayari wewe mwalimu unakuwa umewaandaa kwenye ubora wa kucompete na international player. Yeah.
Sio kama ndio tutabaki pale pale kwamba tunatengeneza ubora wa Tanzania huku tuko tunaenda kushindana na Simba na Yanga ambao ndio wana hao nyota kutoka huko nje ambao wanakuja kuwa kama kioo kwenye hili.
Hapana, mimi naweza nikasema tofauti. Bado sisi walimu wazawa tuna kazi ya kufanya kwenye hasa wachezaji wetu wa ndani. Kwa sababu kama tunazungumzia ubora wa ligi au tunazungumzia ubora wa national team, hawaitwi wale maforeigner, wanaitwa wachezaji wetu wa kizawa. Leo hapa JKT wakatoka wachezaji 7, 6 kutoka hapa, ina maana kuna ubora wameonyesha, sio? Wamecompete na wao maforeigner, sio? Kwa hiyo mimi naamini bado sisi tuna kazi ya kufanya kuwaweka wachezaji wetu. Kwanza wana talent. Wanachotuzidi watu wa nje ni determination. Wao wanakuja hapa na determination ziko high, wanatafuta maisha sana, wana njaa ile ya kutafuta maisha, lakini sisi tuna quality, yani ile quality ya wachezaji wetu iko juu sana kuliko wao, ila wao wanajua kwamba mimi hapa nimekuja kutafuta maisha. Yeah, sio si different. Na ndio maana hata unaona saizi kumebadilika, hata wachezaji wetu wakitoka hapa wakienda nje unaona they are fighting.
Mimi nikushukuru sana kocha na nikutakie kila laheri kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold.
Asante sana.
Nilipoteza pale.
Yeah, tough game now. Tunakuja kucheza hapa.
Tutarajia yale yale intense.
Yeah, we need kuwa kama mechi ngumu ni hiyo for me, yani mechi ngumu sana. Sana. Yani nitakuwa namaliza msimu lakini nitasema nilicheza mechi ngumu ya Ken Gold. It's not easy game.
Nikushukuru sana.
Okay, asante.